Sasa aya ya kwanza nitakayoanzia kwa ajili ya kubainisha kuwa Nabii Isa, yani Yesu mwana wa Mariam, siyo Mungu. Nitaanzia ndani ya Qur'ani, nitatumia aya mbili, baada ya hapo sura mbili, baada ya hapo nitaingia moja kwa moja ndani ya kitabu cha Injili. Tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika sura ya 3 aya ya 45 mpaka aya ya 49.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Subiri. Aya hii inatukumbusha jinsi ambavyo malaika walipokuja kwa Bi Mariam na kuja kumpa habari ya kwamba atapata mtoto, mtoto mwenyewe atazaliwa bila mbegu za uzazi wa kuchanganyika kwa mama na baba, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kumwambia Bi Mariam zaa, akazaa pasi na kuingiliwa na mwanaume yoyote. Tena Mwenyezi Mungu anafahamisha kwamba mtoto huyu akizaliwa jina lake ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Sio Masihi Isa mwana wa Mungu. Ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Endelea aya inayofuata.
Mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kisha mtoto huyo atakuwa na heshima hapa duniani na vile vile ahera atakuwa miongoni mwa watu waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, sio aliyejipeleka, aliyepelekwa. Maana yake mpelekaji ndio mwenye uwezo. Kwa hiyo Yesu atapelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bosi anakuwa Mungu ndiye aliyempeleka. Endelea.
Naye Isa atazungumza na watu maneno ya dini ya dini ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na
Kisha huyo mtoto atazungumza na watu maneno ya dini kwenye utoto wake mpaka atakapofikia utu uzima. Endelea.
atakuwa katika watu wema kabisa.
Kisha atakuwa miongoni mwa kundi la watu wema. Endelea.
Mariamu akasema,
Bi Mariam baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa malaika, ikabidi aseme. Akasemaje?
Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Ikabidi Bi Mariam amwambie yule malaika, hivi mimi ninaweza vipi kuzaa hali ya kuwa sijaweza mimi kuingiliwa na mwanamume yeyote? Itawezekana vipi kitu kama hiki mimi niweze kuzaa? Endelea.
Akasema,
Akasema yule malaika,
ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba, huumba, huumba anavyopenda.
unaona, akasema yule malaika, hivyo unavyosema ni sawa, lakini uelewe kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, huwa anaumba anavyopenda. Endelea.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi huwa.
Basi Mungu anapohukumu jambo, yeye huwa anasema tukua, basi linakuwa. Mungu huwa hakusanyi madongo, sijui atengeneze mkono achomeke. Yeye anaposema tukua anakuwa. Alisema kuwa Isa bin Mariam, kuwa Isa bin Mariam ndani ya tumbo la Bi Mariam, basi akawa. Huyu ndiye Mungu aliyemuumba Yesu ndani ya tumbo la Mariam. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Subiri. Tena tunaambiwa kwamba mtoto huyu hatojifunza mwenyewe, bali atafundishwa na Mungu. Aya inasema na Mwenyezi Mungu atamfundisha kujua elimu Na kuijua Taurati na Injili. Mwalimu ni Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu hana uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote mpaka kwanza afundishwe na Mungu. Endelea.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kisha mtoto huyo yani Isa atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo imani yetu sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu siyo Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hii ndiyo imani ya Kiislamu. Lakini nisiishie katika aya hiyo ya utabiri ambapo Mungu anatoa ripoti kwamba Yesu atakapozaliwa atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa tumuulize Mungu aliponukuu maneno ya Isa bin Maryam wapi? 61:6 Qur'ani.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume, ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Unaona aya ya 49 Mwenyezi Mungu anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Katika sura ya 61 aya ya 6 Mwenyezi Mungu anatukumbusha, kumbukeni pale aliposema Isa bin Maryam, yani aliposema Yesu mwana wa Maryam, kuambia Mayahudi, enyi Mayahudi, kizazi cha Israeli, hakika mimi Yesu, hakika mimi Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Kwa hiyo wa imani ya Kiislamu kuamini kuwa Yesu siyo Mungu ni mtume ni imani sahihi, inatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kayafunua kwa manabii wake. Sasa kwa kuwa tuna vitabu viwili, tunayo kitabu kinachoitwa Biblia. Itabidi tutoke hapa tuingie ndani ya Biblia, lakini hatuwezi kuingia sharti Qur'ani ituruhusu kuingia huko. Sijui naeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 87 aya ya 17 na 18, 18 na 19.
Anasema Mwenyezi Mungu, hakika haya, hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Musa, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Unaona, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika haya mnayoambiwa ndani ya hii Qur'ani basi yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na manabii wengine. Je, Biblia nayo inasemaje? Ili tukitaka kupata muafaka tufanye vipi? Mhubiri 7:27.
Ndani ya Biblia, sikilizeni, 7:27 inasema, tazama, tazama, asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Unaona sasa Qur'ani inasema haya mnayoambiwa ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya manabii waliopita kabla ya Nabii Muhammad. Na Biblia nayo inatuambia ili ujue lazima ulinganishe hili na hili, ndio utapata jumla. Sasa kwa kuwa Qur'ani inasema Isa bin Maryam ni mtume wa Mungu, tutalinganisha na yale yaliyomo ndani ya Injili. Je, yanakubaliana na Qur'ani kuwa Yesu ni mtume wa Mungu ama sio jamani? Ehe, sasa naomba unisomee katika kitabu cha Marko 12:28 mpaka 33.
Marko 12:28 inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Subiri. Siku moja Yesu alikuwa yuko darasani anafundisha, anadarasisha. Basi mwandishi akafika, akasikiliza, akatambua ya kuwa hapa kajibu vema. Baada ya hapo, alipotambua kuwa kajibu vema, alifanya nini yule mwandishi?
Akamuuliza, hivi katika amri zote zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Subiri. Swali hili aliulizwa Yesu pale pale darasani. Anaulizwa hivi hivi, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Hili ni swali alilojibu Yesu. Sasa aliloulizwa Yesu. Sasa sikilizeni, alijibu amri ya kwanza ni ipi? Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Akajibu nini? Ehe. Unaona, Yesu anaulizwa swali, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Kwa kuwa Yesu anajua yeye siyo Mungu, akamwambia yule aliyemuuliza swali, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hakumwambia sikia e Israeli, Bwana Mungu wenu ni mimi hapa. Hakumwambia hivyo. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote
Ehe.
na kwa nguvu zako zote.
Ehe.
Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye.
Unaona sasa? Kwa hiyo mafundisho ya Yesu yanakwenda sambamba na yale yaliyomo katika Qur'ani, kwamba Mungu ni mmoja, hakuna mwingine ila yeye. Lakini tusiishie hapa, tuendelee kuuliza maandiko. Siku moja Yesu alikuwa vile vile anafundisha, bado akaulizwa swali. Wapi? 18:18 Luka.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Subiri, swali hili aliulizwa Yesu, tena aliyemuuliza alikuwa bwana mkubwa tajiri, anamuuliza, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Akajibu nini Yesu?
Yesu akamwambia, wewe mbona waniita mwema? Mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu, ndiyo mwema peke yake.
Unaona, Yesu anajibu tena, anashangaa, anamwambia wewe, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo Yesu siyo Mungu kwa mujibu wa ushahidi wa kinywa chake na mafundisho ya Kiislamu. Kwa hiyo mafundisho ya Kiislamu yanakubaliana moja kwa moja na mafundisho ya Yesu. Lakini tumuulize Yesu mwenyewe, je, wewe Yesu unajua kuwa Mungu ni mmoja, au ulikuwa unajibu labda kwa kutaka kuwaridhisha watu? Yesu anatoa majibu katika Yohana 17 anzia aya ya 3. Anasema nini Yesu?
17:3 Yohana anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unaona, Yesu anatangaza, anasema ili Cha kwanza ajue kwamba Mungu ni wa pekee tena wa kweli. Yeye Yesu katumwa. Kwa hiyo aliyetumwa hawezi kuwa Mungu, anakuwa mtume. Na haya maneno siwezi kuyathibitisha mimi, nitamuuliza yule aliyewahi kumuona Yesu na akapewa msaada wa kuponyeshwa macho na Yesu. Yeye alimjua Yesu ni nani? 9 Yohana 1:17. 9:17 Yohana.
Unaona, twende haraka haraka 13. 9 tuanzie 13 mpaka 17.
Sawa sawa.
Inasema basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu tangu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona. Basi baada ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishi kisabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa jinsi vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii.
Unaona, pamoja na kufanyiwa hisani ya kufumbuliwa macho, macho yanafumbuliwa, mtu wa kwanza kumuona ni Yesu. Kama kudai kuwa ni Mungu, basi huyu ndio angedai kuwa Mungu, kwa sababu kazaliwa kipofu, anafumbuliwa macho, anamuona Yesu. Lakini anaulizwa na Mafarisayo, waonaje hasa vile alivyokufanyia hisani ya kukufumbua macho? Yule bwana akasema, pamoja na kunifumbua macho, huyu sio Mungu, ni nabii. Kwa hiyo imani ya Kiislamu kuamini kuwa Yesu sio Mungu bali ni nabii ni imani sahihi na haina kipingamizi. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.